Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa anjismihi fima abalahu, na kiwiliwili chake amekichakazaje? Umechakaza mwili wako kwa pombe, umechakaza kwa zinaa, umechakaza mwili wako kwa ushirikina, umechakaza mwili wako katika mambo ya bid'a na mengineo. Hujasimama katika misingi ya taa mpaka unazeeka wewe, umesimama na maovu na maasi. Hii ni hatari, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasihhatu wal faraghu min a'zami ni'ami llahi 'ala al-'abd, afya na muda ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja, neema kubwa sana. Ni wangapi leo ambao wakatumia fursa hiyo afya zao? Ukitaka kujua neema ya afya, tembelea wagonjwa. Ukitaka kujua neema ya muda, tembelea wafungwa. Kuna watu wako hospitalini tokea amelala, wana miaka hospitalini. Ukienda ICU utakuta wagonjwa, mtu anaumwa na muda mrefu. Wewe una afya yako, waitumiaje afya hiyo? Wewe una muda, je, uwe muda wako wautumia? Kuna watu wako gerezani, siki aliyoko jela ni mwizi. La, mtu anaweza akasingiziwa jambo akaingia jela. Hili lazima ulifahamu. Lazima likatengenezwa jambo wewe ukafungwa, si jambo geni katika mujtamaa. Kwa hiyo lazima utumie muda uliokuwa nao, na inawezekana likatokea jambo lolote lile ikawa ni mtihani wa kwenda jela. Kuna wanachuoni mpaka wamefia jela. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameingia jela, Ibn al-Qayyim mwanafunzi wake ameingia jela, kina Ibn Sirina wameingia jela, wanachuoni. Sasa suala la muda, suala la afya ni vitu ambavyo ni neema kubwa, lakini ni wachache ambao wanaojua kwamba ni neema. Walmaghbunu man farata fihima, na walionyimwa ni wale ambao waliozembea katika afya kadhalika na muda. Walam yashtaghil lahuma fi ta'ati llah qabla dhahabihima, na wala hawakutumia muda wao, afya yake utakutumia katika toa ya Allah kabla havijaondoka, kwa sababu vitu hivi, afya, muda, si vitu ambavyo vinatarajiwa kudumu. Ukiwa navyo vitumie, ukipata fursa ya ibada fanya. Usiseme kwamba nitafanya, nisubiria, inshallah, niombe dua. Watu wengi wako hivyo. Imekuja katika fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi Bukhari min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili upata hasara wengi katika watu katika neema hizo, wengi umenyimwa, pata hasara. Mtume akasema as-sihhatu wal faraghu, afya na muda. Afya wengi wamenyimwa. Kuna watu wametihaniwa na Allah, muda mwingi ni maradhi, kutoka haya yanaingia haya, kuumwa tu. Wewe una afya, unaitumia afya yako? Kuna watu wako jela, mtu amekaa jela miaka 20 hana kesi, wallahi wapo jela wengi. Kuna bwana mmoja nilikwenda mimi kumtembelea gerezani, nilikwenda gereza hapa Kahama, nikaenda kumuona tena aliyopelekwa nahitaji la Butimba Mwanza, kwenda kumuona mimi.
Ibana nilivyokuwa naongea naye hana kesi kabisa, ndio ujue kwamba hii dunia jinsi ilivyo. Lakini mpaka hivi leo ninachokwambia, ana miaka inaelekea zaidi ya 10 yuko gerezani. Alikuwa ni mfanyabiashara, ni mtu anajilazimu na ibada. Mpaka sasa kama gari zimebakia ambazo ziko uraiani labda mbili, lakini gari zote zimekufa. Na alikuwa ni mtu ana uwezo. Wallahi siku naongea naye gerezani, anasema, bwana shemeji, nataka nikwambie jambo. Hapa nilipo namuomba Allah nifishe, kama ikiwa kuna kheri mikufa nifishe tu, sio ni kwa sababu ya kubakia hapa. Naambia muombe Allah. Anasema ndio hiyo ndio maana mimi namuomba Allah hivi, sina maombi mimi zaidi ya mauti. Asema nimepata kesi nyingi sana. Asema nimekutanishwa na watu 11, naambiwa tulifanya mauaji ya kuua askari, lakini sijui tukio hilo kabisa. Na wale waliokutanishwa nao wanasema hatumjui sisi huyu, lakini kaunganishwa. Baada ya muda asema nikapewa kesi nyingine, kesi ya ugaidi, sijui kesi hiyo. Mimi nikamuuliza ulifanya kosa gani kwani? Asema kuna siku tu nilimpa lift ya ustadhi mmoja basi. Naambiwa kwa nini umempa ustadhi hiyo lift? Hilo ndio kosa langu. Kampa ustadhi lift kwenye gari, kaingia jela miaka 10 leo. Sio, unaelewa? Na hivi nakwambia yuko wapi? Butimba. Butimba mpaka hivi sasa yuko Butimba pale. Hapelekwi mahakamani wala hapelekwi wapi, yuko ndani miaka zaidi ya 10. Anatambua thamani ya muda. Ndio maana anaona kwamba kukaa hapa hivi nafanya nini sasa? Kuswali na swali. Sema ni bora nikaondoka duniani. Kwa hiyo haya mambo ujue kwamba tunavyoelezea suala la muda, inaweza kufikia wakati la qadara Allah, kaingia jela, kapata na maradhi, kakaa jela muda ambao hujui, ukapata na maradhi ambayo pengine si ya kupona leo, ukawa uko kitandani tu, unaongea unasikia, lakini huwezi kuinuka. Alafu ukakumbuka kwamba lau kama mimi ningekuwa nafanya ibada lini? Huwezi kufanya ibada, muda ushapita huo. Kwa sasa hivi pengine ukawa unaona haya, tumia fursa yako, hata kama ikifikia ule wakati sasa pengine ukaumwa ukaugua wewe maradhi, ukawa unatumia fursa ile ukaendelea kuitumia, hata kama si kwa kiwango kile, kwa sababu leo kuna watu walikuwa wanaswali umesimama, lakini leo nakuta mtu anaswali amekaa kwenye kiti, hana uwezo ule tena. Pengine daktari anamwambia usithubutu kuinama, lazima ukae. Kwa hiyo anaswali amekaa, ndio maisha yake yashakuwa hivyo. Lakini wewe una neema, unayo neema wewe ya afya, una uwezo wa kutoka nyumbani kwako ukaja msikitini ukaswali, umekaa, ukasimama, ukachuchumaa, vyote unavyoweza, lakini huna muda huo kusema nikafanya ibada mimi. Nitakana tutumie fursa, usipoteze muda.